Dalali wenu haya, mi nimekuja kuja kuja.
Hii ndio naipata vizuri sasa.
Haya, kama kawaida, dalali wenu mjinga. Nipo kuja kuonesha nyumba ambayo ipo sehemu nzuri. Ni Kiembe Samaki hapa, Kiembe Samaki nyuma hapa.
Eneo la nje kubwa nalo kweli. Eneo la nje kwa gari tu kubwa sana.
Pana nyumba hiyo inayoingia eneo lote ni lake, na humu ndani nakwenda kukuonesha nyumba ambayo ina vyumba vinne, master mbili, vyumba vya kawaida viwili,
Hana shida nakwambia yani.
jiko kubwa, choo cha kawaida na ukumbi mkubwa.
Wenyewe siku hizi hili labda itie bati nyekundu au wenyewe siku hizi labda waitie bati nyekundu.
Vyumba viwili tayari vimeshapigwa taizi pamoja na ukumbini.
Si mna vyumba vinne?
Ili eneo nalizunguruka, lakini kusema kweli nyumba ipo eneo nzuri, Kiembe Samaki, gari mpaka nyumbani kwako kama ulivyoona hapo mwanzo nilipoanzia, gari ya dalali mjinga.
Ndani mote si palasta tayari? Huku kuna mabanda.
Huku nyuma mwenyewe kaya jenga banda ambalo anafugia kuku.
Ah, ndo nasema huku kuna mabanda.
Nadhani umeona hiyo mazingira. Mazingira ni haya.
Sasa kwani unauza sehemu mali kama hizi?
Nyumba hii kusema kweli unataka bei ya shilingi milioni 150 za Kitanzania. Zanzibar si mchezo. Hii Zanzibar si mchezo.
Sehemu kuku hizi wenyewe wanasema huko. Sehemu kuku hizi.
Nyumba inataka milioni 150 za Kitanzania. Mazingira ya nyumba ni hayo, ni full gate, huku sio Uswazi, huku ni kule wanaita mahe.
Kule siko kule. Kule kwenye mlango.
Hii nyumba ina kisima, mifereji tayari, fitting, kila kitu.
Ah, okay. Yana anategea maji huko.
Kiufupi ni mazingira hayo. Nyumba ya fence mbele pia ina eneo jengine ambalo unaweza kuweka gari hata tatu nne.
Sawa sawa.
Ipo Kiembe Samaki.
Ndani mna tiles kila kitu.
Nyuma hapa tunaita Mkunazi wa pili. Kama unatokea mjini ni upande wa mkono wa kulia. Unaweza ukalifuata hili jia ambalo limetiwa fusi. Palikuwa.